Changamoto imetolewa kwa wasichana wa ukanda wa Pwani kusomea taaluma za kiufundi ili kujiajiri badala ya kutegemea ajira kutoka kwa serikali. Kauli hiyo imetolewa katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa Mama wa Kesho kupitia afisi ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kwale, Zulekha Hassan. Nicky Gitonga anatupasha mengi sasa kutoka Kwale.
Asante sana. Ni changamoto ambayo iliweza kujiri katika warsha ambayo iliweza kuandaliwa na afisi ya mwakilishi wa kinamama kaunti ya Kwale Zulekha Hassan, chini ya mfuko ama hazina ya National Government Affirmative Fund ambayo inalenga tu kuwahamasisha kina dada na wasichana katika kaunti ya Kwale na ukanda wa Pwani ya kwamba hata kama iwapo mmoja ameweza kupata ujauzito ama amejipata katika ile hali ya kuweza kudhulumiwa kingono, anaweza tu kujiendeleza, kwani wanasema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Na katika hafla hiyo msemaji wa Ikulu Kanze Dena aliweza kuhudhuria hafla hiyo na akawataka wasichana kuweza kuzamia swala zima la kufanya taaluma za kiufundi ikiwemo hata useremala pamoja kuwa mafundi wa stima na taaluma mbalimbali ambazo zitawezesha kuweza kujiajiri badala ya kutegemea ajira kutoka kwa serikali. Na pia mwakilishi wa kina mama akasema kwamba kutokana na changamoto kubwa kaunti ya Kwale ambapo kuna zaidi ya asilimia 37 ya wasichana ambao wameweza kutungwa mimba ama wameweza kupata ujauzito mapema, akasema kwamba kuna haja basi ya serikali kupitia hazina ya National Government Affirmative Fund kuweza kuanzisha kituo maalum kitakachoshughulikia watoto ambao wameweza kudhulumiwa. Hebu tuwasikize mwanzo.
Na kama kuna jambo moja ambalo rais ameweza kulisisitizia ni kwamba tuweze kufanya hizi technical courses, tusizidharau. Kwa hivyo anapoinua hii TVET na pia mtaala mpya ni kuweza kuhakikisha kwamba yeyote yule anapitia shule ya msingi, shule ya upili, anaweza kutoka na kuweza kujibidiisha yeye mwenyewe kwa mikono yake. Ni kweli unaweza kuanguka na ukaendelea, unaweza kupata mimba na ukaendelea, ukikumbuka ya kwamba yule uliomleta duniani, you are the one responsible for it. Kwa hivyo lazima ujibidiishe, na nasema tusichague kazi. Chochote kile ambacho unaweza kufanya kihalali ambacho kitaweza kukimu kimahitaji na kuhakikisha kwamba unaweza kumwangalia mtoto wako, ni unaanza tu pale polepole. Huwezi kujua kesho yako, Mungu tu ndiye anayejua kesho yako.
Rescue Center ni kweli hakuna, kwa hivyo ni jambo kama mwakilishi wa kina mama naweza kusukuma kupitia fund yangu, na kama haitoshi kwa sababu senti ni kidogo, lakini tunaweza kukatafuta wafadhili. Ni jambo ambalo limekuwa laniumiza kichwa muda mrefu sana, lakini nafikiri suluhu iko njiani kwa sababu nia iko ya kuwa na rescue center. Hata kama ni kila eneo bunge, ili mtoto asiende mbali sana, ama kama ni hatari kukaa eneo bunge lake anaweza enda eneo bunge lengine.
Nama ni Kanze Dena ambaye ni msemaji wa Ikulu pamoja na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kwale Zulekha Hassan wakitoa tu hamasisho kwa kina dada Kwale ya kwamba basi kuna haja ya wao kuweza kujitolea kimasomaso ili kuona kwamba wanachangamkia swala zima la kuweza kufanya zile taaluma ambazo ni za kiufundi ili kuona kwamba wanaweza kujiajiri badala tu ya kutegemea ajira kutoka kwa serikali, wakiwahimiza hata pia wale wasichana ambao pengine wameweza kutungwa mimba kuweza kurejea shuleni na kuweza kujiendeleza kimasomo, kwani wanasema yote yanawezekana. Na katika maeneo bunge ya Lungalunga na Kinango visa vya wasichana kuweza kutungwa mimba vimechachamna, na ndio maana mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kwale Zulekha amesema kwamba kupitia hazina ya Ngafu ambayo kwa kila maeneo bunge mane Ngafu Kwale hupewa karibia shilingi milioni 7, ambao kwa ujumla kaunti ya Kwale kupitia Ngafu wanapata milioni 28, na wanalenga kwamba basi kupitia fedha hizo huenda wakaanzisha kituo ambacho maarufu kinaitwa kama Rescue Center kitakachosaidia akina dada ambao wameweza kudhulumiwa kingono Kwale na ili kuweza kupata ukurasa mpya wa kimaisha. Kwa sasa sina la ziada, narudi kwenu studio.
Naam, Nicky Gitonga, asante sana. Niki huyu anaripoti kutoka kaunti ya Kwale. Mtazamaji, hivi sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea na taarifa chungu nzima.